Maswali.
Waheshimiwa, kutokana na matatizo ya mtandao kuna order paper zenu kidogo hazijakaa vizuri, lakini zinarekebishwa kwenye vishikwambi vyenu. Ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa Swalle kwa niaba ya Mheshimiwa Nyamonga.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Naomba sasa kwa niaba ya Mheshimiwa Swalle swali lake namba 294 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Edwin Enos Swalle, mbunge wa jimbo la Lupembe kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imeweka na imekwisha anza kutekeleza mpango wa kujenga vituo vya huduma za afya katika jimbo la Lupembe. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha 2021/22 serikali ilitenga shilingi bilioni 1.8 kwa ajili ya kuboresha miundombinu ya afya katika jimbo la Lupembe. Aidha, hadi kufikia tarehe 30 Mei 2022 imekwisha peleka shilingi bilioni 1.5 ambapo shilingi milioni 550 kwa ajili ya ujenzi wa vituo vya afya vya Ikondo na Kitiwa, shilingi milioni 150 kwa ajili ya ukamilishaji wa zahanati tatu za Ihang'ana, Maduma na Lialalo na shilingi milioni 800 kwa ajili ya ujenzi na ukarabati wa miundombinu ya hospitali ya halmashauri ya wilaya ya Njombe. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Nyamonga.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika. Ninayo maswali mawili ya nyongeza. Mwaka 2021 Waziri wa TAMISEMI aliahidi kujenga kituo cha afya katika kata ya Ikuna. Je, serikali ni lini itatimiza ahadi hiyo? Swali la kwanza. Swali la pili, katika wilaya ya Kilolo kata ya Ukumbi wananchi wamejenga jengo la kituo cha afya kwa nguvu zao wenyewe na OPD imekamilika. Je, serikali iko tayari kuelekeza fedha zilizotengwa kwa ajili ya ujenzi wa vituo vya afya katika kata ya Ukumbi ili majengo yale ya vituo vya afya yaweze kukamilika? Asante sana.
Mheshimiwa Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Nyamoga, mbunge wa Kilolo, kwa niaba ya Mheshimiwa Enos Swalle, mbunge wa Lupembe kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli serikali tunatambua tuna commitment ya kupeleka fedha kujenga kituo cha afya cha kata ya Ikuna, na Mheshimiwa mbunge wa Lupembe Mheshimiwa Edwin Swalle amekuwa akifuatilia mara kwa mara kwa bidii sana kuhusiana na miradi ya maendeleo kwa ujumla, lakini kituo cha afya cha Ikuna. Nimhakikishie kwamba serikali tayari tunatafuta fedha kwa ajili ya kwenda kujenga kituo cha afya Ikuna. Lakini kuhusiana na kituo cha afya cha Kilolo ambacho wananchi wamejenga, niwapongeze sana wananchi wa Kilolo kwa kutoa nguvu zao, na niwahakikishie kwamba serikali imeweka mpango wa kuchangia nguvu za wananchi kukamilisha ujenzi wa vituo vya afya na tutafanya hivyo. Asante.
Mheshimiwa nani? Mheshimiwa nani? Wewe hapo. Hasunga.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa kuwa wananchi wa kata ya Ihanda na Msia wametenga maeneo na wametayarisha matofali na mawe kwa ajili ya vituo vya afya, je, upi mkakati wa serikali katika kuwaunga wananchi hao kuhakikisha vituo vya afya hivyo vinajengwa?
Mheshimiwa Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Hasunga, mbunge wa jimbo la Vwawa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imeweka mpango kwa mwaka ujao wa fedha wa kukamilisha vituo vya afya, zahanati na hospitali za halmashauri, lakini kununua vifaa tiba kwa ajili ya kuhakikisha vituo vile vinaanza kutoa huduma, na baada ya hapo sasa tutaendelea na ukamilishaji wa vituo vya afya vikiwemo vituo vya afya vya jimbo la Vwawa. Asante.
Mheshimiwa Dr. Kimei.
Mheshimiwa Naibu Spika, swali dogo. Je, ni lini serikali itaanza ukarabati wa kituo cha afya cha Mwika kwa kuongeza jengo la wodi ya watoto pamoja na jengo la upasuaji?
Mheshimiwa Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Dr. Charles Kimei, mbunge wa jimbo la Vunjo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Kimei amefuatilia sana swala la ukarabati wa kituo cha afya cha Mwika.
Na sisi Ofisi ya Rais TAMISEMI tulishamhakikishia kwamba tunatafuta fedha kwa ajili ya kujenga wodi ya watoto, wodi ya upasuaji, lakini pamoja na ukarabati wa kituo kile, na tutafanya hivyo. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Getere.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Nikutaka kujua kwa kituo cha afya Hunyari tulikipelekea milioni 250 wajenge, na baada ya hapo wataongeza milioni 250 kukimalizia. Wananchi wamejitahidi kwa kupitia na serikali kwa halmashauri ya Bunda, wako katika hatua nzuri. Ni lini sasa hela ya pili itaenda milioni 250 ili wamalizie kituo chao?
Mheshimiwa Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Getere, mbunge wa jimbo la Bunda kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli kwamba tulipeleka milioni 250 na kazi ya ujenzi wa kituo cha afya inakwenda vizuri, lakini masharti ni kwamba baada ya kukamilisha ujenzi wa milioni 250 ndipo milioni 250 na nyingine zingapelekwa. Kwa hiyo nimhakikishie kwamba tutapeleka mara baada ya kukamilisha matumizi ya milioni 250 ya kwanza. Asante.
Mheshimiwa Chumi.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwa kunipa nafasi. Hospitali ya mji wa Mafinga inahudumia zaidi ya halmashauri 5 na pia iko kando kando ya barabara kuu ya kwenda Zambia mpaka South Africa. Kutokana na sababu hiyo imekuwa na msongamano mkubwa sana wa wagonjwa katika kutoa huduma. Je, serikali iko tayari kupitia basket fund kuongeza bajeti katika hospitali hii ya Mafinga ambayo inahudumia halmashauri zaidi ya 5?
Mheshimiwa Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Cosato Chumi, mbunge wa jimbo la Mafinga mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli kwamba hospitali ya mji wa Mafinga iko barabarani, inahudumia wananchi wengi kutoka pia kwenye kata na halmashauri za jirani, na utaratibu wa fedha za basket fund utaendelea kutolewa kulingana na population iliyopo ndani ya halmashauri husika, na ndivyo kinachofanyika. Lakini jambo la msingi ni mhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba hivi sasa serikali hii ya awamu ya sita inaongozwa na Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan inajenga vituo vya afya katika kata zote za kimkakati na hospitali za halmashauri katika halmashauri ambazo hazina hospitali. Kwa hiyo automatically tutapunguza wagonjwa ambao wengi wanakwenda hospitali ya mji wa Mafinga. Asante.
Mheshimiwa Mwakagenda.
Asante Naibu Spika kwa kunipa nafasi na mimi kuuliza swali la nyongeza. Ninatambua mchango wa mbunge wa jimbo la Rungwe katika kuchangia zahanati ya Kiwira. Serikali mtatuongezea lini fedha ili aweze kumalizia jengo hilo?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, tunafahamu kwamba wananchi wamechangia nguvu zao na kujenga zahanati ya Kiwira, na nimhakikishie kwamba serikali imeweka mkakati ambao kwa awamu, kwa kadri ya upatikanaji wa fedha tunafanya tathmini na kuongezea fedha kukamilisha majengo hayo, na tutafanya pia tathmini katika zahanati ya Kiwira. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa, tunaendelea. Mheshimiwa Msukuma Joseph, mbunge wa Geita, Dokta.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika.
Ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Msukuma Joseph Kasheku, mbunge wa jimbo la Geita kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2022/23 serikali imetenga shilingi milioni 500 kwa ajili ya ujenzi wa barabara kwa kiwango cha lami nyepesi kilomita 1 katika eneo la Nzera. Mheshimiwa Naibu Spika, mpango uliopo ni kuendelea kuweka kwenye mipango na bajeti ya kila mwaka ili kuweza kukamilisha ujenzi wa kilomita 3 ifikapo mwaka 2025.
Mheshimiwa Msukuma.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika, namshukuru waziri kwa majibu mazuri. Lakini mwaka 2020 wakati wa kampeni Mheshimiwa Rais alivyosimama pale katika mji mkuu wa makao makuu ya halmashauri ya Geita aliahidi kilomita 3. Na mwaka 21-22 TAMISEMI ilitenga milioni 500 kwa ajili ya kuanza ujenzi wa kilomita 1. Lakini mpaka leo tunaenda mwaka wa serikali kumalizika hatujawahi kuiona hiyo kilomita 1. Je, kwa majibu ya Mheshimiwa Waziri ni kwamba sasa mtatekeleza kilomita 2 na sio kilomita 1?
Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Musukuma Joseph Kasheku dogo la nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kama fedha hizi zipo katika bajeti ambayo imetengwa, mimi nitalifuatilia na nimelipokea ili kuhakikisha kwamba linatekelezeka kama ambavyo limeainishwa katika bajeti. Asante.
Mheshimiwa Mabula.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali dogo la nyongeza. Kwa kuwa serikali imekuwa na utaratibu wa kutenga fedha kutokana na tozo mbalimbali, ni lini sasa itaweka vipaumbele kwenye majimbo ambayo yana changamoto kubwa sana za barabara ikiwemo jimbo la Nyamagana jijini Mwanza?
Mheshimiwa Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali dogo la nyongeza la Mheshimiwa Stanislaus Shing'oma Mabula, mbunge wa Nyamagana kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inazingatia vipaumbele kulingana na mahitaji ya kila jimbo likiwemo jimbo la Nyamagana.
Mheshimiwa Almas Maige.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana kuniruhusu niulize swali la nyongeza. Kituo cha afya cha Upuge kiko kilomita 4 kutoka barabara kubwa ya Tabora Nzega. Mheshimiwa Rais alipopita pale, wananchi walimwomba wawekewe barabara ya lami kwa sababu wagonjwa wakizidiwa kutoka kituo cha afya kwenda mjini inakuwa tabu sana. Je, serikali iko tayari kuanza kujenga barabara hiyo ya kilomita 4?
Mheshimiwa Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali dogo la nyongeza la Mheshimiwa Almas Maige, mbunge wa Tabora Kaskazini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali ipo tayari kwa ajili ya kutekeleza maeneo yote yenye utata wa barabara likiwemo eneo ambalo amelainisha Mheshimiwa mbunge, isipokuwa kwa sasa tunatafuta fedha ili tuzitenge katika bajeti na tuanze utekelezaji. Asante.
Mheshimiwa Kuchauka.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi kuniona kunipa nafasi kuuliza swali la nyongeza. Mji wa Liwale ni mji unaokua kwa kasi sana, ni mji na miaka 42 sasa umri wa mji ule, lakini una kilomita 1.8 tu za lami pale mjini. Je, serikali iko tayari kutuongezea mtandao wa barabara za lami kwenye mwaka huu wa bajeti?
Mheshimiwa Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali dogo la nyongeza la Mheshimiwa Kuchauka, mbunge wa jimbo la Liwale kama ifuatavyo. Nimwambie tu kwamba serikali ipo tayari na tumetenga fedha na ninaamini eneo la Liwale ni sehemu ya ambao tumeainishia katika bajeti ya mwaka huu 22/23.
Waheshimiwa, tunaendelea. Mheshimiwa Jonas William Mbunda, mbunge wa Mbinga.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali. Naomba swali langu namba 296 lipate majibu ya serikali.
Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Jonas William Mbunda, mbunge wa jimbo la Mbinga mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imeweka mkakati wa kuendelea kuajiri watumishi wa kada za afya na elimu kwa awamu kwa kutenga vibali vya ajira katika bajeti. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inaendelea kuajiri watumishi wa kada ya afya na elimu kwa awamu na katika mwaka wa fedha 2021/22 serikali imepanga kuajiri watumishi 7612 wa kada za afya na watumishi 9800 wa kada ya ualimu katika halmashauri zote nchini. Asante.
Mheshimiwa Mbunda.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, katika jimbo la Mbinga mjini mahitaji ya walimu kwenye shule za sekondari ni walimu idadi ya 370, lakini waliopo ni 279. Kuna upungufu wa walimu 91 hasa kwenye masomo ya sayansi na hesabu. Shule za msingi mahitaji ni 1026, waliopo ni 605, upungufu 421. Na ikama ya wafanyakazi katika afya wanaohitajika ni 725, waliopo ni 294, upungufu ni 431. Kutokana na upungufu huu mkubwa na kwa sababu serikali imeahidi kwamba inafanya ajira, nitaka nijue, je, naibu waziri ananihakikishia kwamba katika mgao wa watumishi jimbo langu litapata watumishi wa kutosha ili kuweza kuziba hilo pengo? Lakini swali la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, katika maelezo ya serikali na mkakati uliopo ni kujenga vituo vingi vya afya nchini, lakini serikali haijaonyesha kwamba kuna mkakati gani wa dharura wa kuajiri watumishi ili kuhakikisha kwamba Tunaziba hili pengo la wafanyakazi. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Jonas William Mbunda, mbunge wa jimbo la Mbinga mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kuhusiana na upungufu wa watumishi wa sekta zote, sekta ya elimu na sekta ya afya, naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba serikali imeweka mikakati ya dhati na inatekelezwa ya kuajiri watumishi wa elimu na watumishi wa afya, na ndio maana hivi sasa tunapoongea Mheshimiwa Naibu Spika, tuna ajira ambazo zinaendelea kuchakatwa za maombi ya watumishi ambao watapelekwa kwenye vituo vyetu vya afya, lakini pia kwenye elimu, na tutaendelea kufanya hivyo. Asante.
Asante Mheshimiwa Olivia.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kuniona. Jimbo la Nkenge Misenyi, tunaishukuru serikali kutujengea vituo vya afya vya Kanyigo, Kakunyu na Kabyaile. Je, ni lini serikali itatupelekea watumishi wa afya katika vituo hivyo?
Mheshimiwa Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Oliver Semuguruka, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, nimpongeze sana Mheshimiwa Semuguruka, amekuwa akifuatilia sana swala la watumishi katika vituo hivyo, na nimhakikishie kwamba serikali kama ilivyoanza kuajiri sasa, tutahakikisha tunaendelea kuajiri, lakini pia kupeleka watumishi katika vituo hivyo.
Mheshimiwa Kapinga.
Asante sana Naibu Spika. Shida iliyopo Mbinga mjini inalingana sawa sawa na Mbinga vijijini. Kwa wahudumu wa afya tulitakiwa kuwa na watumishi 751, waliopo ni 210 tu. Tuna upungufu zaidi ya 80%. Je, serikali iko tayari angalau kupunguza upungufu wa watumishi huu?
Mheshimiwa Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Kapinga, mbunge wa Mbinga vijijini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, nimpongeze sana Mheshimiwa Kapinga, nimhakikishie kwamba tunafahamu kuna upungufu wa watumishi wa afya lakini pia wa elimu katika halmashauri ya Mbinga vijijini, na mkakati ni kwamba kufuatia tathmini yetu, wale halmashauri zile zenye upungufu mkubwa zaidi kama Mbinga vijijini tutaleta watumishi wa kutosha zaidi. Asante.
Mheshimiwa, tunaendelea Wizara ya Maji, Mheshimiwa Taska Mbogo.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la Mheshimiwa Taska Restituta Mbogo, mbunge wa viti maalumu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, hali ya upatikanaji wa maji katika mkoa wa Katavi ni wastani wa 71% kwa vijijini na 60% kwa mijini. Katika mwaka wa fedha 2021/22, serikali inaendelea na utekelezaji wa miradi ya maji 42 katika wilaya zote za mkoa wa Katavi, lengo likiwa ni kuhakikisha wananchi wanapata maji safi na salama. Miradi hii ni pamoja na mradi wa maji Karema kwa kutumia ziwa Tanganyika katika wilaya ya Tanganyika unaotarajiwa kukamilika mwezi Septemba 2022. Vile vile mji wa Mpanda utanufaika na utekelezaji wa mradi wa maji wa miji 28. Aidha, katika mwaka wa fedha 2022/23 serikali itaajiri mtaalamu mshauri wa kufanya usanifu kwa kutumia vyanzo vya ziwa Tanganyika ili kuwapatia maji wananchi wa wilaya Tanganyika, Mlele, Mpanda na maeneo ya karibu na kufikia lengo la 95% mijini na 85% vijijini ifikapo mwaka 2025.
Mheshimiwa Mbogo.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri, nina maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, wananchi wa mkoa wa Katavi hususan wilaya ya Mpanda, kata za Majengo, Kashaulili, Mpanda Hoteli wamekuwa na mgao wa maji, hawapati maji kila siku. Lakini lipo bwawa la Milala ambalo lilikuwa ni chanzo cha maji. Sasa hivi bwawa hilo halitumiki kwa sababu limechafuka. Je, serikali ina mkakati gani wa kusafisha hilo bwawa? Swali la pili, kwa kuwa Ziwa Tanganyika ndo chanzo kikuu cha Matatizo ya maji kwenye mkoa wa Katavi. Serikali ina mkakati gani wa kuharakisha upembuzi yakinifu ili maji yaweze kutoka Ziwa Tanganyika?
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la Mheshimiwa Taska Mbogo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, awali ya yote ninapokea pongezi, lakini vile vile napenda kurudi kwenye jibu langu la msingi. Eneo la Mpanda linakwenda kunufaika hivi punde na ule mradi wetu mzuri ambao tumeusubiri kwa muda mrefu, na Mheshimiwa Rais hivi punde anakwenda kufanya yake na maji yanakwenda kuanza kutekelezwa kupitia mradi wa miji 28. Lakini kuhusiana na bwawa kuchafuka, tutaangalia uwezekano, wataalamu watakwenda kuangalia uwezekano wa kuona kama bwawa hili litatufaa au litatupotezea fedha. Kama litakuwa litahitaji fedha nyingi ambayo haina tija sana kwenye matokeo, tutaendelea na mikakati mingine, lakini swala la msingi ni kuhakikisha wananchi wanakwenda kupata maji safi na salama bombani. Swala la matumizi ya Ziwa Tanganyika ni moja ya mikakati ya wizara. Nimekuwa nikijibu hili mara kadhaa. Tutakwenda kutumia Ziwa Tanganyika kwa sababu hakuna asiyefahamu kwamba ni chanzo ambacho kitatuletea tija kubwa sana na miradi itabaki kuwa endelevu kwa vizazi na vizazi.
Mheshimiwa Minza.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kuniona. Kumekuwa na kilio kikubwa sana katika wakazi wa mkoa wa Simiyu, hususan wilaya ya Busega, Itilima na Meatu. Je, ni lini akina mama wa mkoa huo watafaidika na maji safi na salama?
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Minza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, mkoa wa Simiyu unakwenda kunufaika na mradi mkubwa wa maji kutoka Ziwa Victoria, mradi ambao ni mapambano dhidi ya uharibifu wa mazingira, na tunatarajia maeneo haya yote aliyoyataja yanakwenda kunufaika. Meatu iko katika mpango huo na tayari wananchi wameanza kulipwa fidia.
Mheshimiwa Amar.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi niweze kuuliza swali dogo la nyongeza. Kwanza niipongeze serikali na wizara yake ya maji kwa kuzidi kutukamilishia mradi wetu wa maji na maji yameshaingia maeneo mbalimbali katika wilaya Nyang'hwale. Lakini wananchi wanalalamika bei ya maji ni kubwa ukilinganisha na mjini. Nyang'hwale tunalipa shilingi 2500 kwa uniti moja, wakati mji wa Geita na Mwanza wanalipa 1350. Je, ni lini serikali itatoa kauli kwa wilaya Nyang'hwale kupunguza bei ya maji?
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Amuru, mbunge wa Nyang'hwale kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, maeneo ya Nyang'hwale pamoja na maeneo mengine kama Karatu tunafahamu bei bado sio rafiki sana na kwa wananchi, na hii ilisababishwa na utekelezaji wa mradi. Lakini kama wizara tunaendelea kufanya mapitio ili kuona kwamba bei zinakwenda kuwa bei rafiki kwa wananchi.
Mheshimiwa Mkundi.
Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Mradi wa maji wa Nansio jimboni Ukerewe ulishakamilika na kuanza kutoa huduma, lakini bado maji hayajaweza kuwafikia wananchi wote. Zinahitajika bomba takriban kilomita kama 67 ili kuweza kukava eneo lote na maji yawafikie wananchi. Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, serikali iko tayari sasa kusaidia mamlaka hii ya maji bomba hizi ili huduma ya maji iweze kuwafikia wananchi wote kwenye mji wa Nansio? Nashukuru.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa mbunge wa Ukerewe kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, tunaposema mradi umekamilika tunahitaji kuona maji bombani. Hivyo kama tumeshakamilisha mradi wa fedha nyingi, hili swala la usambazaji wa mabomba kuwafikia wananchi ndio jukumu letu kubwa. Hivyo nipende kukutoa hofu Mheshimiwa mbunge, tutafika, tutafanya kwa pamoja na wananchi wanakwenda kunufaika na maji bombani.
Waheshimiwa, tunaendelea. Mheshimiwa Juliana Shonza.
Viti maalumu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, lengo la serikali ni kuhakikisha huduma ya upatikanaji wa maji inaboreshwa nchi nzima. Hali ya upatikanaji wa maji katika mji wa Mlowo ni wastani wa asilimia 44.5 katika mwaka wa fedha 21/22. Serikali imekamilisha mradi wa maji wa Selewa Mlowo, ambapo mradi wa maji wa Mahenje Mlowo utakamilika mwezi Juni 2022. Miradi hii itaboresha upatikanaji wa huduma ya maji kwa asilimia 53. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha 22/23 serikali itatekeleza mradi wa kutumia chanzo cha maji cha mto Bupigu ulioko wilayani Ileje. Aidha, mpango wa muda mrefu ni kujenga miundombinu ya kuchukua maji kutoka mradi mkubwa wa mto Kiwira ambao utahudumia jiji la Mbeya na maeneo jirani ikiwemo mji wa Mlowo na maeneo ya pembezoni.
Mheshimiwa Shonza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwa kuwa nimekuwa nikifuatilia mradi huu kwa muda mrefu sana na majibu ya serikali yamebaki kuwa haya haya. Sasa naomba kupata commitment ya serikali, inawahakikishieje wanawake wa Mlowo, wanawake wa Vwawa na Tunduma kwamba ni kweli kwa mwaka wa fedha ujao watatuletea mradi huu wa kutoa maji Ileje na kuweza kuyasambaza kwenye maeneo hayo? Swali langu la pili, kwa kuwa serikali imekiri kwamba hatuwezi kumaliza tatizo la maji kwa kujenga miradi midogo midogo, sasa naomba kufahamu tunaye mkandarasi ambaye anatujengea miradi ya maji katika kata ya Mkwajuni pamoja na Galula kule Songwe, lakini mpaka sasa hivi hajamaliziwa fedha na huo mradi umeanza mwaka 2019. Je, ni lini sasa serikali itamalizia fedha mkandarasi huyo ili kuweza kuwapunguzia adha ya maji wanawake wa wilaya ya Songwe? Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza Mheshimiwa Shonza kama ifuatavyo. Commitment ya serikali ni kuhakikisha maji yanapatikana maeneo yote nchini, na hili tumeona jitihada za dhati kabisa. Mheshimiwa Rais ametoa fedha nyingi zaidi ya asilimia 95 mpaka sasa. Mpaka tumalize mwaka huu wa fedha itakuwa zaidi ya hapo. Hivyo serikali tutafika maeneo yote na kuhakikisha miradi ambayo haikutekelezeka inakwenda kutekelezwa.
Asante.
Kuhusiana na mkandarasi kulipwa Mkwajuni Songwe, Mheshimiwa Naibu Spika, wakandarasi wanaendelea kulipwa kulingana na walivyofanya kazi, walivyo raise certificates, na kuna sababu mbalimbali zinazopelekea hawa baadhi ya wakandarasi malipo yao kuchelewa. Hivyo ni watake wakandarasi wote wafanye kazi kadiri ya mikataba, na kwa ambaye hajalipwa basi aweze kufuata taratibu ili malipo yake yaweze kufanyika mara moja.
Asante. Tunaendelea. Mheshimiwa Ali Kasinge.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipatia nafasi ya swali la nyongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Naibu Waziri mwaka jana wakati akijibu swali langu la msingi kwenye swali la nyongeza aliniahidi kunipatia fedha kwa ajili ya kuchimba kisima kimoja cha maji katika kijiji cha Nainokwe. Je, lini fedha hizi zitakwenda ili wana Nainokwe wakafarijike kutokana na adha ya maji wanayoipata?
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Ali kama ifuatavyo. Mheshimiwa, ni kweli nilifika, tulifanya pamoja ziara na kisima hiki ni lazima kichimbwe. Mheshimiwa mbunge, tafadhali baada ya bunge session hii ya leo tukutane ili tuweze kufuatilia kwa pamoja hii fedha itoke.
Mheshimiwa Antropia.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Tarafa ya Murongo imepakana na mto Kagera ambako ni chanzo kikubwa cha maji, lakini hizo kata hazina maji. Nataka kujua ni nini mkakati wa serikali katika kuwatua kina mama ndoo kusaidia upatikanaji wa maji kata ya Kibingo, Bugomora, Murongo, Kibale, Kamuli, Bugara na Businde.
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Anatropia kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, tarafa hii ya Murongo aliyoitaja ni moja ya maeneo ambayo tunaendelea kuyafanyia kazi, na kwa sababu ipo karibu na chanzo cha uhakika, naomba nitoe wito kwa wananchi tuendelee kuvumilia. Tunakotoka ni mbali, tunakokwenda ni karibu. Hizi kata zote zinakwenda kupata huduma ya maji safi na salama.